Sasa si mnajua mimi nashindana na wadosi wengine hapo. Mwingine alikuwa prime minister, mwingine alikuwa deputy prime minister, mwingine alikuwa vice president. Si namna hiyo? Na sisi si ni watu wazima? Na hakuna mtu malaika amefika jana. Sisi wote tunajulikana. Si tumepata nafasi ya uongozi? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Naitiri. Mimi William Ruto nimesimama hapa. Nimekuja tukasaidiana kujenga kanisa. Nimekuja tukasaidiana kujenga shule. Technical Training College yenu hapa mimi ndio nimepanga, imejengwa. Ile ya kule Sirisia imepangwa. Ya kwa Dan huyu atawaambia imejengwa. Technical Training Colleges 5 imejenga. Sitima tumeunganisha hapa from watu 17,000 saa hizi imefika watu 130,000. Barabara tumejenga ya kutoka kule Lwakhakha Chwele imemalizika. Ya kutoka Musikoma kwenda Buyofu mpaka Mungati imekamilika. Hii ingine ya hapa Naitiri kwenda Misikhu nimepanga. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa hawa watu wote mimi nashindana na wao, kazi yao ya hapa Bungoma iko wapi? Mniambie, kazi yao ya Bungoma hapa ni iko wapi? Wapi barabara yao ya Bungoma? Wapi sitima yao ya Bungoma? Wapi Technical Training College yao ya Bungoma? Sasa nyinyi mtapigia mtu ya kitendawili na story? Hapana bwana, hapana, no. Hapana. No, lazima tuambiane ukweli. Lazima tuambiane ukweli. Si mtu unampatia kazi ile ameonekana anajua kupanga kazi na kufanya kazi. Kwani utapigia mtu tu kwa sababu wako na sura mzuri? Hii hapana mashindano ya urembo. Hii ni mashindano ya kazi bwana. Ama namna gani watu wa Naitiri? Tumekubaliana? Jambo la pili, mimi nauliza nyinyi. Si mnajua mimi nimesimama hapa? Si mimi niliunga mkono Raila Odinga? Nikamsukuma kabisa mpaka akakuwa prime minister.